Tarehe 1 Harmonize alimposti Diamond Platnumz na kuandika maneno mengi, lakini jana Diamond amesema hakujibu ujumbe ule kwa sababu Harmonize kama alikuwa hakumaanisha hivi kwa ujumbe ambao aliuandika baada ya posti yake ambayo aliposti tarehe 1.
Alikuwa anatafuta attention. Naam. Kwani yeye siku Harmonize amezindua Mlimani City Afro East album yake, yeye aliposti nini?
Aliposti cover album.
Sawa.
Alisema watu wakainani wakaisikilize.
Harmonize alijibu?
Hakujibu.
Asa, na yeye si hakujibu. Si ngoma draw.
Lakini moja kati ya kitu ambacho Diamond anasema ni kwamba alipofika Zanzibar alimuimba vibaya kule, na ndio maana kitu hicho ambacho
Kwani Diamond amsemi Harmonize vibaya? Kwani amshambulia Harmonize? Vita ya Diamond huwa ni ya chini kwa chini, anaipeka chini kwa chini kwenye jamii anafanya hivi. Maisha tunayajua, usiishi kinafiki. Diamond hampendi Harmonize, ndio kwa kifupi hampendi. Tokea katoka pale hampendi kwa sababu hakutaka aondoke. Lakini kijana kakua, acha kajitegemee. Hata yeye alikuwa anaishi kwao, sasa hivi naye aishi kwao. Kwa hiyo siku ya uzinduzi wa Afro East, mimi nitoa tuzo ya album bora pale mbele ya rais, na haijawahi kutokea mtu yoyote akapokea tuzo mbele ya rais. Haijawahi kutokea, ni historia nimeweka mpaka nakufa. Ndio msanii wa kwanza nilitoa tuzo yangu mbele ya rais wa nchi.
watu walisema sana ile tuzo.
Sawa, lakini ndio tuzo bora. Haya, hao watu wanaosema waenda kuchukua tuzo mpaka Ulaya, waulize washapewa tuzo mbele ya rais.
Watu wanakuambia hivi.
Fuata point yangu kwanza. Walishapewa tuzo nje ya Tanzania na wamechukua matuzo makubwa. Walishapewa mbele ya rais yoyote?
Ile tuzo ileta maneno mengi mzee wangu.
Jibu swali langu. Walishapewa tuzo mbele ya rais?
Sijafuatilia.
Sasa ndio nimekuambia ukimpata msanii aliyepewa tuzo wanatoka Tanzania mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Ukimpata msanii aliyopewa tuzo mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Sema tuzo yangu haina maana.
Lakini kutokana na maneno yale ambayo watu waliongea sasa ilikuwaje?
Sasa tuzo yangu ni kubwa.
Wanakuambia eti Diamond kachukua tuzo ya MTV, lakini Harmonize kapewa tuzo ya mbao na H Baba.
Rais alipewa na nani? Haya, twende sasa. Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kapewa na nani?
Ndio bwana H Baba.
Mbele ya nani?
Mbele ya nani, kwani mheshimiwa?
Wewe nenda kwenye point, mbele ya nani? Mbele ya rais. Na rais akasimama pale mbele, tukaongea mambo ni mazuri, na ile sana kwa mbele tuzo yangu ni bora kuliko tuzo zote.
Acha tuache utani. Ile tuzo kwanza sawa, mimi sikatai.
Tuzo ni bora, nisikilize, ni bora.
Umetengenezea wapi ile?
Ile tuzo mimi naagizaga Marekani.
Unaagiziaga. Mbona tumeongea sana tuzo ya mbao, si ina mvuto nini?
Watengeneze yao ya ambao afu akampe msanii wao. Mi yangu nimeagiza Marekani na sio hiyo. Dully ana tuzo yangu mimi. Dully ni mwanamuziki bora na ndio muasisi wa Bongo Flava kuimba imba. Anatakiwa heshimike. Mbona ana tuzo yangu tena nzuri tu. Kuna nini kingine mzee? Mi mwanangu Tanzanite ana tuzo 9. Bado mdogo. Tuzo kwangu ni kitu cha kawaida, huwa naziandaa mzee. Naagiza, natumia gharama kubwa kwa sababu ya mapenzi, napenda mtu kitu alichokifanya. Yale ni mahaba, yani mtu kafanya kitu kizuri. Nasimama kwenye kile alichokifanya, huyu bro anatakiwa apewe hiki, ndio heshima.
Sasa mbona mwaka jana hatujatoa tuzo ya msanii bora wa mwaka?
Mwaka jana si corona hii. Corona ndio imesababisha haya mambo. Kwa hiyo hata mzigo nilikuwa nikiagiza unachelewa.
Kwa hiyo mwaka huu tunaweza tukatoa hiyo tuzo.
Mwaka huu unaweza ukaja pia na dogo mwingine leo sasa mtumia mdogo wangu yuko da pale. Namtumia sana katika hizi issue za tuzo, ni mdogo wangu naye ananisaidia sana hivi vitu vya tuzo sana.
Sasa kwa tofauti tuzo hatujaitoa, wewe unavyoangalia wewe kwa mwaka jana 2020, ambaye alikuwa anastahili kupata tuzo ya msanii bora wa mwaka ni nani?
Namba 1, Konde Boy Jeshi.
Konde Boy.
Lazima achukue tuzo hata 100. Namba 2, msanii aliyefanya vizuri mwaka jana, show nyingi, mambo mazuri, H Baba.
H Baba.
Hasa namba 3 na namba 4 ndio wanasimama hao wasanii wengine hao ambao watu wanawashabikia sana, wanaongea maneno wao ni namba 3 na kuendelea. Moja ni Jeshi, mbili H Baba. Wengine wanafanya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wanaendelea huko.
H Baba.
Lakini mimi wewe acha tu.
H Baba, mimi nataka unitajie nyimbo tatu ambazo sasa hivi zinasumbua sana kwako. Yaani wewe ukiamka, ukilala lazima uzisikilize kwa siku.
Kwa siku?
Ni Kisanga.
Sio nikwambieje sasa?
Wataka nitaje tatu?
Tatu.
Namba moja. Anajiko anajikosha ai anajiko ai anajikosha ai awi ai, a awa mama we awa tena awi aya anajiko mama we anajikosha mama we anaji. Ukitoka hapo unakutana ngoma yelele Mariamu rudi nyumbani wewe, si ndio namba? Yani utarudi pale na afu namba tatu doze aya doze doze wasema nimepotea.
Bwana, kama umejipendelea mwenyewe hivi.
Ndio ngoma nazosikiliza mimi. Hebu niambie msanii gani katoa ngoma kali zaidi ya ngoma zangu mimi na za Harmonize? Mtafute. Aliyetoa msanii yote ngoma kali kuliko ngoma ya Harmonize na ya kwangu mimi. Babalevo ni msemaji wa Harmonize.
Ila kule kaenda kwa sababu ya
Narudia, fuatilia interview zake, ni msemaji wa Harmonize. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Hakushikiwa fimbo, hakupigwa. Alitamka mwenyewe. Kwa sasa hivi kama yuko kule kimaslahi, yeye aende akabalance matukio ya ndugu yake. Labda kuna ubaya ndugu yake anaofanya, wanauficha katikati, waendelee. Ila mimi siishi kwa sababu ya kumzungumzia mtu vibaya. Siishi hivyo. Mimi nazungumziaga kile ambacho nachokiona mimi. Kama mtu kakosea kakosea, kama kapatia kapatia. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo hata jeshi simzungumziage tu kwamba jeshi ananiambia kamwambie fulani kamwambie, mimi siishi hivyo. Ndio maana unaona mimi muda wangu ukifika kutoa wimbo natoa wimbo. Jeshi hausiki. Hamjajifunza kitu hapo? Ndio maana wengi walitaka eti Harmonize ambebe H Baba. Mimi siishi hivyo. Na ukisikia mimi namzungumzia Harmonize, namzungumzia kwa kile alichokifanya kizuri. Ukizungumzia mwaka jana 2020 album bora ni Afro East ya Harmonize. Na ndio msanii aliyefanya vizuri mwaka jana. Na huu mwaka tena umeanza, ndio msanii ambaye atakayefanya vizuri kuliko wasanii wote. Kutoa wimbo wako mwezi wa 12 kwenda kuwa namba moja wapi wapi sio usanii mkubwa. Kwa hiyo wewe hizi siku zote unakaa kimya unasubiri mwezi wa 12 ukifika ili useme mwaka jana nilifanya vizuri. Tuishi hivyo. Harmonize mwanamuziki bora, ni mwanamuziki mzuri, anajua anachokifanya. Ndio maana mimi sizungumziage eti kwa sababu sio Harmonize anaone mimi sio H Baba. Hapana. Mimi naishi na ule kama mdogo wangu, mimi ni kaka yake. Basi tunaishi vizuri. Kwa hiyo anaheshima na mheshimu kila mtu, ndio msanii unavyotakiwa kuishi. Heshima ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu jeshi namba moja. Kwa hiyo ye Babalevo asimame kwenye kazi yake, iko sawa, sina mlipa yeye. Iko sawa, lakini wasiachane kwa ubaya. Leo na kesho atachukuliwa mwingine. Walikuwepo pale wengine pale. Wakina Juma, sijui wakina sijui Aristotle, sijui wakina nani, wako pale. Ni ndugu ambao tu wanasaidiana naye tu katika mambo mengine, lakini mambo mengine sisi hatuhusu. Wanamzungumzia ndugu yao vizuri, acha mzungumzie vizuri, sio kwa nia mbaya. Na Babalevo kaingia pale atamzungumzia mazuri, ni kwa nia nzuri. Wamzungumzie, lakini wasiende kuwataki wasanii wengine kuwatukana, haisaidii. Msanii kama kakosea nenda kamshauri. Kama mimi, umesikia? Namshauri, sio namtukana. Interview yote wapi umesikia mimi namtukana? Lakini kuna mtu atakuja ataandika, wewe ni mshamba tu, wewe ni fala tu, una lolote, unafuatia maisha ya watu, wewe unamjua fulani, wewe una nini? Point yangu sio hiyo. Anahama kwenye mada yangu. Kwa hiyo mimi wasitishike na hivyo vitu. Kwa hiyo wote nawatakia maisha marefu, Babalevo na ndugu yake maisha marefu, lakini wasiachane vibaya, waje waachane vizuri.
Waachane vizuri na Diamond.
Yes, lakini mwanaume huwa alipiwi kodi. Mwanaume huwa anunuliwi gari na mwanaume mwenzie. Mwanaume anunuliwi simu na mwanaume mwenzie.
Anakusikia hapa Babalevo.
Mimi siko kwake, nazungumzia wanaume. Sawa, niko kwa wanaume. Yaani mwanaume anunuliwagi hivyo vitu na mwanaume mwenzie. Ndio unielewe pointi yangu. Mwanaume anunuliwagi, mwanaume alipiwi kodi na mwanaume mwenzie. Mwanaume alipiwi ada na mwanaume mwenzie ya watoto wake yeye. Yaani yeye afanye mapenzi huko, apate watoto, mwanaume mwenzie amsaidie. Basi walisaidiana kabla ya watoto kupatikana.
Sasa kwa hawa ambao sasa wanafanyiwa hivyo vitu, wananunuliwa, wanalipiwa ada, sisi tunaita wanaume wa vipi vipi sasa?
Mimi nawaita furu.
Fulu. Kwa hiyo yule naye pia ni fulu.
Yule atakuwa furu kwa sababu unajua furu ni vile visamaki vidogo ambavyo huwa havikui.
Kwa Babalevo hakui.
Ndio furu. Furu ni samaki ambaye hakui. Hajawahi kukua, yani furu ni samaki mdogo, yeye huwa hakui. Mkubwa hawezi kuishi hivyo mzee. Unaona mimi na shida zangu na maisha yangu magumu, lakini nimeridhika na maisha yangu. Sawa. Hata kama yeye alinunuliwa kitu, angebakia nilinunuliwa kitu katika mapenzi yake, lakini mwanaume sio kwenda kumuongelea mwanaume mwenzangu katika nunulia kitu fulani.
Haileti maana nzuri sababu wanaume tuko wengi, lakini itafikia hatua watu watahesabu Tanzania ndo tunaishi hivyo kwa kununuliwa nunuliwa vitu. Sio wote. Watanzania ni wachakalikaji, sio watu wa kununuliwa vitu. Kwa hiyo asipende kuongea sana kuhusu kununuliwa vitu. Azungumzie yeye kafanya nini kwa mwaka fulani, 1 2 3 hivyo. Niko chini ya Diamond Platnumz, niko naye namzungumzia Diamond, lakini nimefanikiwa 1 2 3. Sio nimenunuliwa hiki, nimelipiwa hiki. Sisi hatuhusu. Sababu ni mwanaume mwenzetu. Lazima tusimame kama mwanaume. Ukiwa hivyo unataka kuongea basi wewe ni furu. Huwezi kukua sababu wewe lazima uwe furu mzee.
Kuanzia sasa hivi, kwa hiyo Chawa Pro Max Babalevo tunamuita Fulu.
Hata utakuwaje chawa Pro Max? Eh? Pro Max ndio umeijua juzi. Watu sisi hii ni Pro Max ya muda mrefu. Kwa hiyo unataka kuziisha kwamba eti mimi labda baada ya kuwa chano nikapata hiyo simu. Sisi hatuishi hivyo mzee. Mimi niko Mwanza na maisha magumu. Hii simu nao huu mwaka wa pili. Na ni Pro Max. Sasa kwa nini sasa? Ishi unavyoweza mzee. Na mimi huwa naambia kila siku. Fuatilia interview zangu, naambiaga mimi natembeaga yani katika bajeti yangu ya matembezi yangu sikosagi milioni 1.
Eh bwana. Japokuwa hivyo hivyo unasema maisha magumu.
Utakaponiona wewe katika bajeti yangu mimi ya mfukoni huwa sikosi milioni 1. Ndio maisha yangu ya kila siku. Sasa mtu anatoa pia. Na interview labda ameshtukizwa tu anatoaga wapi? Hata hapa ukiniambia bana H Baba sijui 1 2 3 tutakwambia hivi sikosi milioni 1, yani kwa sababu ndivyo ninavyoishi.
Eh bwana.
Hii ni milioni 1.
H baba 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 baba.
Hii inakaa mfukoni, hii ni 500,000, hii 500,000 milioni. Hiyo huwa ipo balance ya mfuko wangu mimi. Kwa hiyo usiishi katika maisha ya kumdharau mtu na kumuona mtu labda huyu hana au vipi. Sasa wanataka maisha gani mengine? Nikiwa sina mimi naomba, lakini siwezi kusema nimefanywa hivi na hivi na hivi, haileti maana. Kwa mimi kwangu tuheshimianeni tu, tufanyeni kazi basi. Yes.
Moja kati ya swali ambalo na kama